Wakuu. Ati MP wa wapi? Kasipul Kabondo. Charles Were Ong'ondo amepigwa risasi hapo roundabout ya City Mortuary. Ni sawa tu, si hata raia wenzetu tano waliuliwa hapa Transmara juzi, Emurua Dikirr constituency, Ang'ata. Mi sikuona kuna any president, deputy prime minister, sijui anaitangwa aje Messi Musalia. Hiyo position yake haikuandika statement, president hakuandika, vice president hakuandika, hakuna mtu alikuwa anasema oh condolence condolence na raia wameuliwa watano. Huyu mtu mmoja kwanza alikuwa madara yeye pia. Is one is known, alipoteza dem fulani 2011. Tangu hiyo wakati kwa hiyo constituency watu ni wangapi wamepigwa axe kwa sura? We have many pictures, many videos. Allies wake wakikupata kwa bar na wewe umekuwa ukiuliza mambo ya CDF unapigwa. We have desensitized Kenyans because these rich thieves, because they are thieves. Because if you look at Kasipul Kabondo, mwaka, I think one of these years they had adverse mention of accounting kwa hii Auditor General report over 100 million imetum juu 49 million cannot be accounted, ingine unaona 54 million ilikuliwa juu iko, unajua vile Auditor General husema lazima kitu ikuwe kwanza imeanzia mahali na imeishia mahali ikiwa na papers zake. Kama haina hiyo ni pesa imepotea. 100 million inapotea. Kuna mtu anaongea. Huyu jamaa anaiba do, anajifanya mzuri. Naona hapa Sifuna anamuita ati sijui Sir Charles. Wacha kuharibia watu vitu zao we Sifuna. Because you people, you've normalized criminality. That wanasiasa lazima wakuwe macriminal. Sasa Pwagu amepata pwaguzi. Mimi by the way, I'm not celebrating or anything. We are treating each other the way we treat each other. Mi siwezi kutreat vizuri kama unanitreat vibaya. It's a reciprocal relationship. Ukifurahi pale parliament, mwingine juzi anatuambia ati we sympathize and move on. That's what we are doing. We have sympathized and move on. Na mtuambie kaa kuna mchele kwa hiyo kuna kesha kwake. Mtuambie ni wapi tukuje tukule, tushibe, turudi nyumbani. Na mtuambie siku ya mazishi tusihate hiyo chakula. Because the relationship between the leaders and the citizen must be reciprocal. Huwezi tu treat kama ghasia. Raia wameuliwa. Nobody is talking about it. Mnatuma hapo mapolisi kwanza mnatisha. Ilianza na Murkomen akisema you can't attack police. Mtu wa miaka 7 amepigwa risasi, wewe unaanza kuongea mambo you can't attack police. Like I was saying, blaming the police is wrong because they don't have the right training. But pia wale wanawatumia vibaya. Because tumesema tutalaumu polisi, but wale wanawatumia vibaya, unaona? Wewe uko na polisi bodyguard kando yako na dereva wote ni polisi. Jamaa anagonga hiyo dirisha yako ta in full view of public. Anavunja dirisha na anakulisha marisasi. Why? Because you support that kind of behavior. If you supported the police, gave them the right training, equipment, na hizo kamera zifanye kazi. You see, it's only good for the goose and also for the gander. Kwa sababu kama hizi vitu setup ya security haifanyi kazi, who do you expect to protect the citizens or you yourself, the leaders? Wewe unataka utumie polisi kufanya crimes, kugrab land, kupiga your opponents, alafu unangojea the same police wenye umefanya wakuwe corrupt wakusaidie saa ile umekujiwa na ule mtu amechoka. You think you are the only thugs in the nation? Wezi wako wengi hapa nje, criminals, watu ukiguza tu kitu yake ni grudge for life. I'm telling you. Usiwahi dharau mtu ati unaona we you are holding a high position. Enda muangalie video za wale vijana wameuliwa hiyo Kasipul wakisemekana ni wezi na ni kukua opponent wa mtu. Kuna bodyguard wa Kidero alipigwa shoka kwa kichwa akauawa. Mwenye alishikwa ni mtu wa NGCDF ya Kasipul Kabondo. This gentleman came to the media to cry that his life is in danger, akificha kenye yeye mwenyewe anafanya. Tuacha kujifanya hapa hakuna mtu anajua kenye inaendelea. Hapa watu wanapigania pesa yetu yenye wanaiba pale kwa ground.
Ni vile ubaya constituency zingine ziko na watu wajanja over na pia criminal element wako wengi. So ule MP akijifanya yeye mwenyewe ndio criminal element, huwa anagongana na hawa criminal element wengine. And you see, because of the impunity built into the security system, nani anasaidia mwingine? Si ni wanaanza kulimana? Since your guy entered 2022, Gen Z Murima, you are the main voters of this UDA government. Mkisema nyinyi hamtaki watu wazee, hamtaki dynasty. Since this your government, you voted for it. Watu wamededi wangapi? Kulikuwa na ile demonstration ya unga revolution, ile ya masufuria ya Raila. Vijana waliuliwa wangapi? Where I live hapo nje, kijana aliuliwa miaka 19. Huku kwote watu walikuwa wanapigwa risasi. So citizens are desensitized. Tukuje hii mambo ilikuwa ya Gen Z revolution. 67 deaths. Sijaona MP, sijaona president, sijaona nani akiandika hizo long condolence. Don't be hypocrites. Najua ndio ubaya. Mwingine anakuja kusema ati even if he was bad in life we should not write. My friend, wacha kujifanya we ni sisi. Unanichukulia hasira yangu, unataka ujitumie. Bi hasira yangu natumia mimi mwenyewe. If you deserve death, you get death. Huwezi ua, wewe ungoje kuishi. Yes, it's true. You see, mi sijasema mtu auliwe, sijasema. Kitu nimesema, ukifuga impunity, unaonyesha mategi kuwa pesa yetu ya CDF na nini nini ndio huwa mnakula. Ukikuwa wewe, opponent wako lazima achapwe, adungwe kisu, apigwe axe. And the police, musipowapatia the right instruments, training, nguo, vitu zile zinatakikana ndio polisi aelewe kudeal na raia. Unangojea? What are you waiting for? Lawlessness cannot bring peace. Impunity cannot bring peace. When ni president, umechukua shamba ya mtu, umetumia risasi kuchukua. What are you teaching the people? Do you think there's anybody in the world with a monopoly on violence? Everybody, kila mtu hii ni nyama, hakuna mtu ametengenezwa na chuma. So hata ukijificha nyuma ya polisi 100, your day will come. Your day will come not because we are killers. It's because once you build a big pool of killers, they will start killing each other. Killing, stealing, nini, hizo vitu zote, those are one of the worst vices that human beings can have. And when you give that amount of criminality, you give it impunity, you allow it to permeate in the society, what happens? Unapigwa risasi na we ni mkubwa, mahali mulipitisha budget bunge ya kuweka kamera, hamukufuatilia ziwekwe, zikakuliwa. Mulihonga, mmefundisha mapolisi. Kwanza huyo mwenyewe huyo, hebu just investigate how he has been using the Oyugis DCI office like his toilet paper. Ukifanya kisanga pale, you send your DCI friends washike watu ndio wewe ujifunike. You have done all these things and it has come full circle. That is how life is. We ongea, we fanya mambo utafanya, but the repercussions are always there. And as a leader, we mwenyewe jua, if you become a criminal element as a leader, you are an easier target. Kila mtu anajua mahali uko, mambo yako inajulikana. Hawa watu mnapigana na wao wako behind, hata waonekani kwa kamera, we ndio umeonekana. You go struggle for your life alone in the world. Anyway, we sympathize and we move on. Hii mambo ya kucheka cheka na watu, you see, at the end of it, we sympathize. We don't want criminals. We don't want criminals to take over. But the people allowing criminality to, because once you say hamupendi hii katiba, katiba tumepitisha kama Wakenya ndio inakupatia mpaka wewe hiyo kazi ya MP ama president ama nani. Then unadharau hiyo hiyo katiba. Unangojea nini? There is no day utapanda mahindi uende kwa shamba ushtukie zimekuwa maragwe. MP amechukua miaka 10 na akipandaga mahindi, ndio yeye alivuna hapo kwa roundabout ya City Mortuary. Yes. Kwani ni watu wangapi ni wajinga sana, watiaji wanaongea matope na wakupigwa risasi? Mbona ni yeye? My friend, if you want a good country, Take personal responsibility, especially if you are a leader. Hata nyinyi voters ni kama mmeandikiwa ama criminals ndio mnataka. My friend, there are so many people who are working peacefully and creating wealth wenye hamwezi wapatia opportunity juu mnataka kuchagua wezi, mnataka kuchagua criminals. My friend, utakula risasi peke yako, watoto wako na kila mtu wenu ndio atalia. Sisi hata tutashangilia. You saw Homa Bay people the way they are happy. Yeah, online unaweza fikiria wameokolewa kutoka kwa shetani. Watch out, man. Do what you're supposed to do.